Asimewanunulia mavazi, uko vizuri. Are you good? Are you feeling good? Yes, daddy. Yes, mom. Okay. So wameenda shule, wamerudi salama. Wow. Hey. Hey, na kizungu kingi. Atakapokutana na yule mwizi kule shuleni, hatakwambia. Atakapobadilishwa, hatakwambia. Watakapozipanda zile sumu ndani yake, hatakwambia my friend. Hatakwambia. Itakuwa ni kilio. Tuna watu wengi ambao tunawashuhudia. Imekuwa ni kilio tu moyoni, hawezi kusema. Akipata tu neema atazungumza. Mimi niliharibiwa nikiwa mdogo. Mambo yaliharibika nikiwa mdogo. Wewe unawaza nilikuwa namlipia school fees vizuri. Yuko shule. Nimemwekea ulinzi mzuri. Anaangaliwa vizuri. Anapata anachokihitaji. Inasikitisha. Inasikitisha. Yule uliyemsomesha aweze kuwa kiongozi bora katika familia yuko katika hali kama hiyo. Lakini kwa bahati mbaya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya ambayo mimi imenisikitisha ni kizazi hichi ambacho hakina maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiko katika vita kubwa, alafu kimerelax. Kiko katika mapigano mengi, lakini kimetulia. Inaumiza na inasikitisha. Leo hii vijana, mabinti wa kike, sisi tunatafuta six pack. Kijana watu alale kwenye gym, anajitengeneza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kazi vipodozi tu, tujipodoe. Alafu tunategemea familia ambayo itakuwa na ulinzi wa kimungu, itakuwa na moto wa kimungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anatafuta ambaye yuko hivi na huyo anatafuta ambaye yuko hivi. Wanadamu wamevisahau vitu vya roho. Haleluya. Hiyo ambayo amejitengeneza kifua, siku akikubamiza ngumi moja ndo utajua. Siku ambayo atakubamiza ngumi ndio utajua. Tunahitaji kutengeneza ndoa katika roho. Tunahitaji kutengeneza ndoa katika maombi. Tunahitaji kutengeneza vitu katika maombi. Hakuna nje ya maombi ambacho tunaweza tukakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasikitika mimi kwa kizazi hichi sasa hivi tulichopo. Kizazi ambacho hakina uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mama amenisupport vizuri, nimefurahi. Hakina uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Wengi ni kwa sababu ya hizi teknolojia imefika hatua mtu hataki kuzaa. Anaenda pasuliwa atolewe chapuchapu mtoto. Huwezi kujua uchungu. Haleluya. Kimekuwa kizazi katili. Kina mambo mengi. Imefikia hatua wamama siku hizi hawana machozi. Haleluya. Mimi nakumbuka zamani ilikuwa mtu akifiwa. Zamani zetu. Mambo ananiangalia. Najiuliza kwa zamani zipi? Haleluya. Zile zamani mtu akifiwa Mnaomboleza nini? Piga lushaini, paka mafuta nini, unaingia msibani safi fresh, umevaa suti, yaani hata kama aliyekufa ni mume wako, umekakamaa, unaenda hadi saluni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachotengenezwa? Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinaibiwa ndani ya wanadamu, vinaondolewa ndani ya wanadamu taratibu. Mwisho wa siku tutaanza kuona maiti ni kitu cha kawaida, beba tu tupa pale, haina shida. Kama tumefikia hatua ya kupiga picha na mtu amekufa amelala pale, tunaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatuna huruma hata kidogo, hata kuwa na uchungu hata basi na hao wahusika. Kwanza wewe mwenyewe una uchungu. Ninasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi ya bure. Kuna vitu vimeibiwa ndani yetu, na kanisa tunapoelekea tusipoangalia na sisi tutaingia huko, tutakuwa washamba mpaka lini? Sisi ni washamba, hamna kuwa mshamba. Haleluya. Hebu nikuangalie unayesema washamba, wewe ni mjanja. Haya, sisi washamba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kurejesha hivi vitu vya kiroho. Tunahitaji kurudi na hivi vitu vya kiroho ili tuweze kuvipata, ni mpaka turudi kwa Mungu. Maana huwezi ukapewa ulinzi wa uraia wa Tanzania ukiwa wewe uko Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Wakenya wana ulinzi wao, Watanzania tuna ulinzi wetu na tuna haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Walio katika serikali ya Mungu ni raia wa mbinguni, wana ulinzi wao, na serikali ya mbinguni inawatambua. Ndio maana inawekea ulinzi. Inajua kabisa ulimwengu ambao wanaishi ni ulimwengu ambao umejaa mbwa mwitu, umejaa kila aina ya vita. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 15, anamuomba Baba. Yesu akiwa hapa duniani anamwambia Baba, ninawaombea hawa, walinde na yule mwovu. Yesu mwenyewe amezunguka na ameutazama ulimwengu kama mtakatifu na kama mwanadamu, na ameona ulimwengu una shida. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia hivi, Baba, ninaomba ulinzi juu yao, na mpaka leo anatuombea. Anaomba ulinzi juu yetu. Kwa nini kama hakuna mwizi? Kwa nini kama hakuna mharibifu? Kwa nini kama hakuna anayesimama kwa ajili ya kuua? Yesu anaomba maombi hayo, anajua kabisa ni kweli Bwana usiwatoe katika ulimwengu, lakini wako katika ulimwengu, walinde na yule mwovu. Ulinzi wa Mungu upo, ulinzi wa kimungu upo, lakini lazima ujiconnect katika huo ulinzi. Naongea na watu, haleluya. Lazima ujiconnect katika hiyo eneo ili uweze kuwa raia wa Tanzania, si ndio? Na kupata haki zote za msingi kama raia wa Tanzania, lazima uhamie Tanzania. Ni kweli? Ni kweli. Lazima uwe Tanzania, lazima uwe na vithibitisho ya kwamba wewe ni Mtanzania ili upate haki zote. Kuna wanadamu ambao tunautaka ulinzi wa Mungu, lakini hatuko kwake, hatujajikonekti katika ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuulize, utanielewa leo. Mwambie jirani yako leo utanielewa. Prophetess.
Haleluya. Ukitaka kuweka ulinzi wako wa kimwili kwenye nyumba yako, kwenye kampuni yako, sehemu yoyote, kuna gharama unaingia. Narudia tena, kuna gharama unaingia. Hawezi tu kaniambia umeme jikonekti popote kule unganisha hizi nyaya ziweze kukaa. Haiwezekani. Ongea na watu.
Amen.
Huwezi ukasema Masai si watu gani walinzi popote walipo wasimame wanilinde, haiwezekani. Utaingia nao mkataba. Wananiangalia. Utaingia nao mkataba, utawalipa, utanunua vifaa hivyo, watakufungia, utatoa hela.
Amina.
Unautaka ulinzi wa kimungu ni rahisi rahisi. Ni magumu leo, ni machungu. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakupeleka leo. Kuna mahali utagharamikia, na mahali hapo kwenye maombi. Kama hautaingia kwenye maombi kumtaka Mungu kwanza ili aweze kukuelekeza namna ya kuilinda ndoa yako, namna ya kuilinda nyumba yako, namna ya kuwalinda watoto wako, namna ya kuwasaidia watu wako, ili kuhakikisha usalama upo. Ni ngumu, ni ngumu. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 1 na ule mstari wa 9 na wa 10, wakati shetani anaenda kwa Ayubu, alimwambia Mungu hivi, Bwana, wewe haukumzingira Ayubu kwa ukingo, umemzingira yeye na mali zake na vitu vyake vyote alivyo navyo, umemwekea ukingo kwa sababu anamcha Mungu. Haleluya. Amemwekea ulinzi. Ukingo ni kama fence. Katika Kiebrania wanasema ni kama vile ni kama yale wanasema ni fence zile za majani ambayo yana miti ya kuchoma choma. Sio niseme nini? Miba ya kuchoma choma. Kwa hiyo Ayubu wakati shetani anaenda kugusa vitu vyake, anaona hizo silaha ndio zimemzunguka Ayubu. Hawezi kumsogelea, hawezi kuchukua hata waya wa miguu yake, hawezi kusogea hata kwa watoto wake. Naongea na kanisa leo.
Amen.
Hawezi kuchukua hata kitu kimoja, hata kitambaa chake Ayubu kinalindwa, hadi mboga zake za majani zinalindwa anazolima. Wanaona kama vile siwaambie ukweli.
Amina.
Mmefanya hadi sauti yangu ina nani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani Biblia inapotuambia atatubariki mjini na atatubariki mashambani. Shambani huwa kuna nini?
Mazao.
Sio wakulima baba hao waitawaelewa. Shambani huwa kuna nini? Si kuna mazao, si pamoja na mchicha. Uitikie kwa nguvu na matembele.
Amen.
Haleluya. Na bilinganya.
Amen.
Sasa Bwana asipoilinda hata hiyo, wewe unaenda kumwagilia asubuhi ni bure.
Amina.
Eh? Haleluya. Unashangaa tu siku amepita wa kupita, ametamka jambo limenyauka asubuhi.
Amina.
Haijawahi kuwatokea.
Imetokea.
Yaani mimi na mkono mbaya, sio mkono mbaya. Yupo adui. Kaingia kafanya cha kufanya, vimenyauka.
Amina.
Mungu atatubariki mashambani, Kwa watu wake.
Amina.
Lakini Ayubu adui alipomtafuta akamkosa, akamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Mungu, huyu mtu nimemshindwa. Hata wewe pia ulinzi wa Mungu ukiwa juu yako watakushindwa. Hiyo eneo hainiridhishi. Amea hafifu hivyo. Sema amina yenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akikuwekea ulinzi hawatakuweza.
Amina.
Wanajitahidi sana kuweza kukusukuma, kukuangusha, kukuweka mbali, lakini kama ulinzi wa Mungu uko juu yako hawatafanikiwa.
Amina.
Lakini watafanikiwa pale ambapo utawapa nafasi.
Amina.
Kitu ambacho shetani huwa anakifanya kwa wanadamu ni kututoa kwenye nafasi zetu. Akifanikiwa kukutoa kwenye nafasi yako, ile nafasi ya kimamlaka, nafasi ya kiutawala, haleluya.
Amina.
Akifanikiwa kukutoa hapo, akifanikiwa kukuondoa katika sehemu ambayo unaipokea nguvu yako, akafanikiwa kukuzima, amefanikiwa kuiba.
Amina.
Amefanikiwa kuiba. Hawezi kukuibia kama upo kwenye nafasi yako. Hawezi kukuibia kama umesimama kwenye zamu yako.
Amina.
Biblia inasema wakati wa Esther, ninajua ni habari ambayo unaijua sana, lakini na leo nataka nikwambie, Esther kabla hajaweza kufanikiwa kuwa mbali na mfalme, kabla vita haijaingia kwenye nyumba ya Esther, kilichotangulia ni Esther kutolewa kwenye nafasi. Alipotolewa kwenye nafasi yake ya ulinzi, nafasi yake ya rohoni, adui alifanikiwa kupanda yaliyo mabaya. Naelewana vizuri kanisa?
Amina.
Adui alifanikiwa kuleta muharibifu, kutengeneza sheria zake, kuandama vitu yake, kabandika kila sehemu, hawa watu wauawe. Ni ajenda ilitengenezwa wakati Esther hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila Esther aliposhtuliwa na ndugu yake kwamba hivi unajua kuna vitu vinatengenezwa. Esther, unajua kwamba kuna kitu kinaenda kuharibika. Esther hakukimbia kwenda kuweka ulinzi katika mwili. Shida gauni langu haliko vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakufanikiwa kwa sababu Esther aliporudi katika nafasi yake ya roho ya kutafuta utiisho wa Mungu, ya kutafuta ulinzi wa Mungu, sehemu ya kurekebisha, ndivyo alivyojivika nguvu na uwezo wa kwenda mbele ya mfalme. Hakwenda katika mwili, alijua atabaraswa. Naongea na watu. Hakwenda katika mwili, alijua hii ni ishu ya rohoni, naendaje katika mwili? Hichi kitu kimetengenezwa rohoni, nawezaje kwenda katika hali ya kibinadamu? Kuna uwezekano mkubwa nikauawa. Kwa hiyo Esther alitafuta ulinzi wa Mungu kwa Mungu. Alitafuta kurudi kwanza katika nafasi yake, mahali ambapo alikuwa ameacha mwanya, adui akaingia. Kwa aliingia ili aweze kuondoa Na aweze kupanda kilicho chema, ili Mungu apande kilicho chema. Na ndipo alipoweza kumfuata mfalme, na ushindi ukawa rahisi sana. Watu walitazama katika mwili, imekuwaje mfalme amebadilika? Inawezekana hata Haman alijiuliza ni nini kilichoendelea, lakini si ilikuwa roho. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mambo mangapi ambayo leo hii ukiangalia ni kama vile mengine yameondolewa. Sasa tunawezaje kuendelea mbele wakati kuna vitu vimeondolewa ndani yetu? Kuna vitu vimeibiwa ndani yetu. Lazima tumuombe Mungu aweze kurejesha. Mwambie jirani yako, Mungu arejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa amepanda ugonjwa, aweke afya. Ugonjwa uondolewe. Kama kulikuwa kumepandwa kwenye nyumba yako mafarakano, lazima mafarakano yaondolewe. Amani ingie katika nyumba, utulivu ingie katika nyumba, na vyote vinatoka kwa Mungu. Ndio maana nazungumza ulinzi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha muhimu sana kutafuta ulinzi wa Mungu kabla hujaendelea na mambo yote unayoendelea nayo. Tuna watu wengi sana ambao wamepoteza maisha kwa sababu wamekosa ulinzi wa kiungu. Kuna vitu vingi ambavyo vimekufa na vimeharibika kwa sababu vimekosa ulinzi wa kiungu. Kwa sababu ni sawa na mtu ambaye amebeba dhahabu alafu atambui thamani ya dhahabu alizo nazo, alafu yupo anatembea barabarani amezishikilia hivi, kitu ambacho ni rahisi sana kibaka yoyote kumpokonya na kumwibia. Mungu ametupa neema hii, hataki uwe hivi ulivyo, hataki niwe hivi nilivyo. Haleluya! Anatutaka turudi kwake, tutengeneze mambo katika roho, tumuombe Mungu ulinzi wake juu ya maisha yetu na kila tunachokifanya, juu ya watoto wetu, kwenye masomo yao. Tunaenda hospitalini, tunajivunia, nina dokta wangu, hongera. Bwana Yesu asifiwe. Una dokta wako, hongera, lakini bado hatoshi. Haleluya. Umemwajiri kwa ajili ya kukucheki kila siku, ni vizuri, lakini leo nakwambia hatoshi. Ni vizuri, lakini hatoshi. Umewekea tumaini lako kwa wanadamu, umewekea tumaini lako kwa wanadamu, umewajiri wakulinde kila sehemu na kila mahali. Je, mwivi atakayeingia wa rohoni watakusaidia? Ni magumu. Haleluya. Watakusaidia wakati ambapo wewe umelala kule ndani kitandani kwako, unabebwa unawekwa uvunguni mwa kitanda, unaamka asubuhi umejikuta umelala uvunguni mwa kitanda, watakusaidia wale uliowaajiri kule mlangoni? Umewaajiri ni kweli, umewekea ili wakulinde. Adui atakapopanda pepo la kisukari, watakusaidia. Siwalizi. Kuna vitu mwanadamu mpaka uvitafute kwa Mungu. Leo nimekuja kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari hii ambayo tunaiendea, kama Yesu mwenyewe aliishi katika ulimwengu kwa maombi, kwa kuhitaji mwongozo wa Mungu, Maana imeandikwa, malaika wa Bwana watakubeba, watakuchukua, hata tukikuangusha hautaanguka, watakudaka. Yesu akaambia, acheni unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajaribiwi. Haleluya. Ni kwa sababu haya mnayafanya kwa sababu umefika wakati wenu. Lakini siku moja Yesu amekamatwa. Mwanafunzi wake mmoja anaitwa Petro akachukua nini? Panga, akamkata mmoja wa maskari wale sikio. Yesu akamwambia, rudisha nyuma Petro panga lako, maana wakati umefika wa mimi kwenda kuyafanya yale niliyoagizwa kuja kuyafanya. Akarudisha sikio la yule bwana. Alafu Yesu akasema hivi, hivi unafikiri baba yangu ninashindwa kumwambia aachilie majeshi 12 yaweze kunilinda? Maanake uwezo wako Petro huwezi kunilinda. Haleluya. Lakini mimi nautegemea ulinzi wa kiroho. Yupo baba yangu ambaye ana majeshi mengi sana kule mbinguni, ambaye akiwaachilia hawa wanaweza akawapiga hawa na akawagaragaza. Mwambie jirani yako, ulinzi wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo malaika ambao wanaweza wakatembea na watoto wako, wakaingia madarasani, wakahakikisha wako salama, uharibifu usiweze kuwatokea wala kuwadhuru, na wakarudishwa salama. Wapo hao wa malaika. Kama majini yapo na yanatumwa kwenye nyumba za watu, nasema malaika wapo. Kama naweza wakatuma jini na likamfuatilia mtu na likatembea na mtu, malaika wapo na wanafanya kazi na wanadamu. Lakini nani aliye tayari? Kwa maana wanadamu wamekuwa na tumaini kwa vitu vinavyoonekana. Mungu hawezi kuingilia kwenye ishu kama hajakaribishwa. Haleluya. Mungu hawezi kuingia kwenye nyumba kama hajakaribishwa. Mungu hawezi kuingia kwenye mji kama hajakaribishwa. Mungu anahitaji aione nia dhati ya mtu kumkaribisha. Ndio maana Yesu anasema kila mahali mtakapoingia, wakiwakaribisha, amani mliokuja nayo wapeni. Wakikataa, kung'uta nini? Itikia kama mwinjilisti.
Mavumbi.
Anasema amkaribishaye nabii huzipokea thawabu za kinabii. Amkaribishaye mwenye haki anazipokea thawabu za mwenye haki. Ukimkataa anaachilia thawabu. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ngoja nifundishe kitu. Na leo mwambie jirani yako, leo tunafundishwa kitu.
Leo tunafundisha kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikufundishe kitu. Nikufundishe jambo. Jifunze kuwaita watumishi wa Mungu katika nafasi au katika neema Mungu aliyowaweka.
Amina.
Itakusaidia, nakupa siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya mambo kuitana we dada, kale kadada, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtumishi, muite mtumishi, kwa sababu unapoyaheshimu yale mafuta ndipo kile Mungu alichoweka ndani yake kinapoweza kukugeuza na kukutengeneza wewe.
Amina.
Kwa hiyo kuitana kaka, achana nayo. Mwambie jirani yako, achana nayo kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kuitana dada, achana nayo. Mwite mtumishi katika neema Mungu aliyoitia, neema ambayo Mungu ameiweka itakusaidia. Mimi nakupa siri. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia kwamba wanaowakaribisha, maanake wanaowaheshimu, wanaoheshimu yale mafuta ndio wanaopokea. Haleluya. Siku moja Kwa zangu ofisini.